Basi naomba nitaongea kidogo, na kama mnavyojua kwamba hatuko wenyewe hapa Arusha, kuna watu wa audio, kuna watu wa video, lakini kuna wengine wako kule YouTube kabisa wanatufuatilia. Pia kuna kanisa la ndugu mmoja yuko pale Dodoma, na mwingine yuko Singida. Maombi haya huwa wanayafuatilia, lakini pia kuna haja ya kuweka sawasawa pale unapoona kuna hali ya sintofahamu au watu kutokujua. Unajua mwenye jukumu la kuweka sawasawa mambo yakaa vibaya ni sisi watumishi wa Mungu. Kwa mfano kama siku ya jana nilizungumza kuhusu habari ya washirika au waumini wa kanisa la GWAJIMA la Ufufuo na Uzima kwenda madhabahuni nyingine kufanya ibada, yale ni makosa, na sikuiongea vizuri na pia sikuongea kimaandiko. Kwa hiyo nimeona kidogo kuna watu hawajaelewa vizuri, maana pia zile comment pale huwa nasomaga. Unajua, ili ujue jamii yako ikoje, sikiliza wanaongea nini, nasikiliza wanaongea kitu gani. Kile ambacho wanaongea ndio utajua kwamba kweli jamii hii sasa hapa inaelewa, au kuna ambao tu haijaelewa, au hapa hii jamii imekuwa tu na ubishi. Kwa hiyo nimeona hawajaelewa. Kwa hiyo naomba tu angalau niseme kama dakika 10 niweke sawa sawa, alafu niingie kwenye maono, kile ambacho Mungu amenifunulia. Ninaomba waumini wa kanisa la mtumishi wa Mungu huyu Askofu GWAJIMA, naomba mnisikize vizuri, na hata wale ambao pia ni wachungaji wa kanisa lile, naomba mnisikie vizuri hapa. Mimi huu ni ushauri na siutoi mimi, ni Biblia jinsi inavyoshauri. Narudia tena, tusisahau sisi ni watu wa kanisa. Sisi sio watu wa sinagogi, sio wa hekalu, sio wa hema, wala sio wa Edeni. Sisi ni watu wa kanisa na Bwana wetu ni Yesu Kristo. Alafu kuna mitume na manabii. Anasema kanisa litajengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Kwa hiyo baada ya Yesu tunaangalia mitume wamesema nini na manabii wetu wamesema kitu gani. Kile ndio tunakifuata ili tusipotee kwenye ulimwengu wa roho, tukae kwenye misingi. Sasa si vibaya kwenda kusali kanisa lingine au kufanyia mahali pengine, lakini misingi ya hilo kanisa unalijua kabla hujaenda, unalijua. Na mimi kabisa nilivyoongea kwamba kwenda pale KKM ni makosa, kwa sababu najua misingi ya ile kanisa. Na hii sisemi mimi, siongei mimi, nataka niitoe kwenye kitabu kile cha Waefeso, na kabisa huu mstari mnaujua, na hata mkimuuliza baba yenu Askofu GWAJIMA atawakataza kwamba msiende, msifanyie pale. Bwana asifiwe sana. Hebu tuongee kawaida hapa hapa Arusha na pia kule, msikie vizuri. Kwa nini kanisa Katoliki limeanzisha jumuiya za nyumbani? Kwa nini KKKT wana jumuiya za nyumbani? Kwa nini Anglikani wana jumuiya za nyumbani? Wameona mbali kwamba kuna siku pataingia mtawala ambaye atazuia dini. Kwa hiyo ili imani hii isipotee, basi ibada ziendelee wapi? Majumbani, sio kwenda kwenye dhehebu lingine. Okay, kanisa ni kusanyiko, hilo kusanyiko lina mambo yake. Wewe unapojiunga pale unajua mambo yake. Jamani, mnaelewa vizuri eh? Na hii ndio maana Waswahili wana kauli yao, acha mvua inyeshe tujue panapovuja. Maana Wakristo wa leo wamejisahau, watawala hawa wanabadilika kabisa. Kuna mwingine atakuja hapa anasema sitaki Uislamu, sitaki Ukristo, hapa ni demokrasia tu, funga makanisa yote na misikiti yote, funga yote, sitaki kusikia hizi habari. Mtaabudu wapi? Ndio pale wenye hekima wakaanzisha nini? Jumuiya zikaanzishwa kwamba ikitokea hali hii, basi jumuiya ziendelee, ibada nyumbani ziendelee, alafu padri Au mtumishi awe anafanyaje? Anazungukia hizo jumuiya zote. Ndio maana sasa jana nikasema hivi kwamba jamani, nimeonyeshwa watu hawana nini? Hawana nyeti, kwamba hawawezi kuzaa, hawawezi kuanzisha vitu. Matukio yale ya vile yametokea, anatakiwa mtu abuni tu, jamani, ni hivi, twende wapi? Mlimani, si ndio? Au waweke viumoja, haya Wambagala mkutane kwa baba fulani, Watemeke sehemu fulani, kule Mbeya Tukuyu mkae sehemu hivyo hivyo, mnapanga watu, lakini msiwagawe eti mnaenda pale KKM mnakaa, ni makosa. Sasa mnisikilize hapa, nasomee hili andiko ambalo hata baba yenu anajua, maana baba yenu pia amesoma mambo ya theology, mambo ya masomo ya Biblia, inakatazwa kabisa kimaandiko. Okay, hebu tufungue kidogo hapa bana, tuongee ili tusaidie, tuongee ili maje tusaidie, maana pia haja hawa watu ni ndugu zetu hawa kabisa. Na mimi kabisa sina mashaka na utumishi wa GWAJIMA, sina na sioni haya, sioni aibu kusema kwamba GWAJIMA ni mtumishi wa Mungu, ni mtumishi wa Mungu. Sioni aibu, sioni haya, kwenye baridi, kwenye moto, ni mtumishi wa Mungu kabisa, sioni haya sababu najua. Sasa naomba nisome Waefeso sura ya 4, nitasoma mstari wa kwanza mpaka wa tatu, alafu nitaruka. Mnisikilize nyinyi watu, mnisikilize hapa. Huyu ni Paulo ambaye ni mtume, anawaambia watu wa Kristo, anawaambia hivi: kwa hiyo nawasihi mimi niliyemfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili nini wito wenu. Kila kanisa lina wito wake. Huduma ya Kristo kuna wito wetu. Ufufuo na Uzima wana wito wao, Katoliki wana wito wao, na kila muumini wa kanisa hilo wanaendana na nini? Na ule wito. Anasema Paulo hapa yani, kila mtu afanyaje? Aenende sasa na wito alioitiwa kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana kwa upendo na kujitahidi. Sikiliza hapa, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa roho katika nini? Kifungo cha imani. Kuhifadhi umoja wa kiroho kwenye nini? Wanaamini nini wale? Kuna kifungo cha nini? Kifungo cha imani. Kabla hamjaenda KKM, cha kwanza mjue wana nini, kifungo chao cha imani kikoje, wanaamini nini, wanaamini vitu gani? Sawa, naendelea hapa mstari wa 4 anasema sasa, hapa anasema hicho kifungo cha imani ni kipi? Anakiongea hapa, anasema na kujitahidi kuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha imani, mwili mmoja, roho mmoja, kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu, Bwana mmoja, anasema imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote. Umeona kifungo cha imani, muwe na Bwana mmoja, muwe na imani moja na ubatizo mmoja na Mungu mmoja. Je, mmeenda pale KKM, Bwana ni mmoja? Je, imani ni moja? Je, ubatizo ni mmoja? Je, Mungu ni mmoja? Au mmeingia tu? Au mmeingia tu? Kwa mfano, ubatizo si mmoja? Kuna watu hawabatizwi maji mengi. Yohana Mbatizaji ndiyo mwanzilishi wa nini? Ubatizo. Kazamisha watu, si ndio? Akawaibua. Haya, KKKT wako hivyo, wanamwaga maji hapa. Tofauti nani na Yohana? KKM ndiyo eh. Lile ni kanisa la Kilutheri Afrika Mashariki. Kuna KKKT Afrika la Kilutheri, kanisa la Kilutheri Tanzania, lile la Afrika Mashariki lile ni Walutheri wale wa East Africa. Jamani, hapa sigongi dini ya mtu, lakini nasema hivi, Yesu mwenyewe amebatizwaje? Tuongee tu kweli. Alimwagia maji hapa hivi hivi, kazamishwa hivi, akatolewa. Mwanzilishi mwenyewe wa ubatizo Yohana kazamisha watu akawatoa.
Mpaka na pia na huyo Yesu ni hivyo hivyo. Je, hao ubatizo wao ni mmoja? Mnaingiaje pale wakati imani sio imani hazifanani? Tunaelewana eh? Makosa haya, imani moja. Kwa mfano sisi watu wa huduma ya Kristo tunaamini kabisa Mungu anaongea na sisi kwa njia gani? Ndoto na mifano tunayo, si ndio? Malaika anaongea na Yusufu, anaambia mchukue Yesu mpeleke wapi? Misri. Ndoto. Haya, huyu anakuja labda huduma ya Kristo, si ndio? Hajui kwamba sisi hapa tunaamini nini? Ndoto. Tayari kiimani huyu mtu ataacha imani yake, atashika hii hapa. Tunaelewana vizuri? Jana nikaona wanaambiwa wanakamdomo. Huyo pastor wa pale anaambiaje? Sasa nyie mtoke hapa, alafu utabutuliwa mdomo wako, utapiga mdomo wako, anawaambia vile. Sasa nyinyi ambao mna comment hapo chini, nisikilize, wengine mpaka tumekuwa watumishi hatujakurupuka. Haya mambo tunayaelewa, tunajua misingi ya imani, tunajua kwamba Ukristo msingi wake ni huu mmoja tu, mitume na manabii, mmoja tu, hamna mwingine. Upi? Bwana mmoja ambaye nani? Ni Roho Mtakatifu. Kwa kanisa ambalo haliamini katika Roho Mtakatifu, usiingie hapo, hapakufai. Imani moja, Yesu ni mwana wa Mungu. Ambao hawaamini hilo, hapakufai hapo. Ubatizo mmoja upi? Wa maji mengi au ubatizo nini? Wa moto. Mungu mmoja, Mungu sio mtu. Kwa mfano ukienda kule nini, ukienda kule Katoliki, sala zao ni mbili, si ndio? Salamu Maria, Bwana yunawe, si ndio? Wanaomba kwa Mariamu na Yesu, vitu viwili tofauti. Ndio maana Wakatoliki wana akili kwamba sisi tuna imani yetu, tuna Mungu wetu, ubatizo wa kwetu, tuunde jumuiya. Ikitokea kumeingia mtawala ambaye haya mambo hayafahamu akazuia, jumuiya zitaendelea, imani haitavunjika. Ndivyo ilivyo. Sasa mwelewi nini hapo? Hamjui nini tatizo? Hamsomi Biblia, hamsomi Biblia. Mimi sikosei haya mambo, sikosei katika mambo ambayo siwezi kukosea, ni mambo ya Mungu na maandiko, kote nitakosea, lakini kwenye masuala ya maandiko, Biblia sikosei, kwa sababu mimi Biblia nimeisoma na nimesomeshwa, yaani ni msomi Biblia na pia nimesoma Biblia na Mungu ananitumia. Nakoseaje hapo sasa? Siwezi. Sasa kwa nikiwaambia tembeeni hivi, najua na ninawasaidia, kwa sababu kanisa sio jengo, ni kusanyiko, na watu wanakusanywa kwa fundisho, doctrine. Wanafundisho lao doctrine. Sasa haujui wale wanafundisho gani, nyie mnaingia pale. Makanisa mengine kabisa watu wanazindika madhabahu. Nikasikia kauli moja, hebu tunaongee haya mambo, tusaidie watu hapa. Nikamsikia waziri mmoja akisema hivi, hawa watu wa GWAJIMA waende kanisa lolote wakasali. Hatundagi hivyo, tunakaa tu kimya ili nini? Kuwaheshimu hawa watawala wetu basi. Lakini huwezi kusali kila kanisa. Hata pia kwa Waislamu wanajua Muislamu haingii kila msikiti, haingii kila msikiti, hivyo hivyo. Hawa wamefanyika waende kanisa lolote, hatunagi hivyo, kwa sababu kila kanisa lina fundisho lake, na ile fundisho kibiblia litokana nani? La Mungu. Sasa mambo haya mwambieni hata baba yenu anayajua vizuri haya mambo. GWAJIMA anayafahamu vizuri haya mambo, anajua. Na hata mkimwambia atamwambia acheni, atawaambia acheni kule, msiende, atawaambia kwa sababu anajua yule mzee ni askofu. Sasa askofu anajua mambo haya ya imani, kifungo anajua, anajua kifungo cha imani hapo. Haleluya! Hebu nafikiri hata wewe umekaa hapa hivi, si ndio? Itokee hapo eti mmefungiwa, nitakwambia kwamba hamia pale? Siwezi kuambia, siwezi kuambia sababu sijui hao wana mafundisho gani. Nitafanya hivi, haya, Sara na wewe na wewe mkae pale kwa Sara, kila siku fulani mkutane muombe. Mimi nilikuwa na watu kule, wapi kule Kilimanjaro kule, kule juu kule, wapi kule Marangu kule, wakaja hawa Katoliki hawa wakamtishia bibi yangu pale, kwa sababu pale Tulikuwa pale tuna nani pale, tuna ibada pale, watu wanajaa, wanaombewa, wanapona, kiwete anatembea, kiziwi anasikia, hapo Marangu pale juu pale, na kabisa ushahidi upo wa miujiza ya pale, ipo kabisa mimi. Kwa hiyo watu wakawa wanajaa, Katoliki hao wakaogopa kwamba sasa hapa inapoelekea hapa panaanza nini, panaanza kanisa hapa. Wakamfuata bibi yangu mzaa mama anaitwa Linga, wakaenda wakamtishia kweli, tishia haswa, ukifa hatukuziki, hey, hivi si komunyo hatukuziki. Wakamtishia sana yule mzee, yule mzee akaogopa, akatwambiaje, mjukuu wangu ni kweli, lakini hebu angalieni sehemu nyingine. Unafikiri wala watu nawaambiaje? Nawaambiaje? Siwezi kuambia kwamba basi mrudi kule kule, hapana, siwezi, ni bora unyamaze tu. Lakini wengi wao nimewambia, hata kama kuliko mrudi huku kwa Maria, bora uende wapi? Kanisa la nini? La Kipentekoste lenye misingi hii, kanisa la Kipentekoste, sio la Kipentekoste. Maana Pentekoste wana hii misingi, wanajua haya mambo. TAG wanajua haya mambo kabisa na hawakoseaji. EAGT pamoja na Ingia Toka wanajua hivi vitu. Ngame tafuteni makanisa nini ya Pentekoste muende, kama unajua. Sasa nyinyi watu wangu wanaangamia kwa nini? Haleluya. Basi no, nafikiri hapo nimesaidia. Anaweza kuwa mbishi na awe mbishi. Anasema kwenye nani, kwenye ile Korinto wa kwanza 14:38 anasema hivi mjinga na awe mjinga. Yaani mtu ambaye anataka kuendelea kuwa mjinga na awe nini? Awe mjinga. Anasema hivyo. Sasa naomba huko nafikiri nimewasaidia. Tunahama hapo, nataka tuingie kwenye maono ambayo nimeonyeshwa usiku wa kuamkia leo. Tunaendelea na semina yetu ya siku 45. Leo ni siku ya tano. Naomba tu nitaongea kwa kifupi, alafu tuingie kwenye maombi. Kila anayeshiriki ibada zetu hizi, yaani mafundisho haya kabisa mfuatilie vizuri. Hapa ndio kuna kufunguliwa. Kwa hiyo usiwe mtu wa kuskipu, una forward forward mbele. Sikiliza vizuri. Mimi siongei pumba hapa, wala siongei chenga, wala situngi maneno, wala siandai somo kwamba naandaa hili somo. Hapana. Mimi ambacho nafanya nafunua maandiko ambayo wewe itakusaidia, na maandiko hayo hayo hata mimi pia yananisaidia. Mimi nimeonyeshwa kwenye maono, nikaona baskeli, kaniambia nataka uone maisha mnayoyaishi. Kaambia nionyeshe. Nikaona niko stendi, alafu nipanda nini baskeli naiendesha hivi. Nikafika nyumbani, nikaambiwa fungua kabati hapo, nikafungua pale kwangu na kofia kofia hizi za kuvaa vaa za zamani sizivagi tena siku hizi, ziko tu. Kwa hiyo nikaona zile kofia za zamani zipo, kuna ambazo ni nzuri, zingine ni mbaya. Nimeona hivyo, kaniambia hayo ndio mnayoyafanya, mnavaa kofia za nini za zamani na kofia mbaya, sio nzuri, mbaya, ndio mambo mnayoyafanya. Kwa hiyo tafuteni kofia nzuri. Hapa nimekosea, hapa ni kofia ya zamani, sio nzuri. Kofia ya zamani hivyo hivyo, hapo hapo. Haya, haya, tuandike vizuri eh. Zamani nilipokuwa shuleni mimi, kama nasoma shuleni, mwalimu ananisaishia, ananiambia hapo umekosea, karudi, anambia hii acha tu, nimeshakosea tu, wewe twende lingine. Nilikuwa sina muda wa kupoteza, hiyo nishakosa tu mwalimu, acha nayo hiyo, twende nyingine. Sasa tabia hizo nafikiri mpaka kubali zinakuja. Haya, kwa hiyo kuna kofia za zamani na kofia mbaya. Nikaambiwa hivi kwamba makosa yenu ndiyo haya, mnavaa kofia za nini za zamani na zile mbaya. Yaani kofia ambayo ni nzuri, lakini kwangu mimi nikiangalia kama ni mbaya ama ni mbaya, nikaona hivyo. Alafu kofia hizi Navalia wapi? Navalia ndani. Kaambia hayo ndio makosa yenu. Sasa naomba nitafsiri hapa vizuri, alafu mtaelewa kwamba sisi huwa tunakosea wapi. Kuna watu kabisa huwa mnaota mnavalishwa nini? Kofia, si ndio? Au unavaa kofia. Tafsiri ya kofia ni nini? Pastor, naomba ushike Biblia tena. Mambo ya Walawi 16 mstari wa 4. Tuanze kutafsiri kofia. Sitaki mambo haya mimi niyaongee kwa akili zangu. Sitaki kabisa hivi vitu. Mimi ni mtumishi wa Mungu nayejielewa. Tena kabisa watu mtandaoni mkasirike. Mtumishi msomi kabisa, ni waamuzi kabisa, mtumishi aliyesoma kabisa. Kwa hiyo mambo yangu siyaendeshi vizuri. Na mama ananiambia unavaa kofia. Eh, navaa kofia. Haleluya. Haya, sitaki tuongee, nataka niongee kwa kofia ya nini? Ya maandiko. Mambo ya Walawi 16:4. Hebu soma. Mchungaji, hujaona maandiko nikiandika hapa ndio watakuwa unaandaa kabisa.
Asante.
16 mstari wa 4.
Ataivaa ile kanzu
Ataivaa ile kanzu.
takatifu ya kitani,
Ndiyo, kanzu takatifu ya kitani.
atakuwa na zile suruali za kitani,
Ndiyo, suruali, kanzu na suruali.
suruali za kitani mwilini mwake.
Ndiyo,
Atafungwa ule mshipi wa kitani,
mshipi. Ehe.
naye atavaa ile kofia ya kitani. Hayo ndiyo mavazi matakatifu. Naye ataoga mwili wake majini.
Tafsiri ya kwanza anasema atavaa kanzu, atavaa suruali, atafunga mshipi, kitani safi na kofia. Anasema hayo ndio mavazi matakatifu. Tafsiri ya mavazi nini? Niambia mtakatifu. Lugha ya mwilini ni heshima. Niambia ile siku nafikiri siku ngapi kwa? Sijui Jumapili, kwamba ukiona mavazi ni heshima au hadhi. Nafikiri hayo niliyafundisha vizuri, si ndio? Kwa hiyo ukitafsiri hapo ni utakatifu yote kwa ujumla, kuanzia kofia mpaka chini. Sasa kofia kama kofia, kofia kama kofia inavaliwa wapi? Maanake kuna tafsiri ya mtu kuvaa kitu kichwani, si ndio? Kofia kwa tafsiri ya kiroho ni taji, naelewa eh? Taji maana inavaliwa kichwani. Wafalme au mtu ile awe mfalme kwenye Biblia alikuwa fanyaje? Pale ni crown ile taji anavalishwa kichwani hivi kwamba huyu ndio mfalme, ni taji. Sawa sawa. Tafsiri ya taji maana yake ni nini? Twende Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 5. Timotheo, soma Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 5. Haya, Mstari wa pili, hebu soma mpaka wa 5.
Kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, kuishi maisha ya utulivu na amani. Katika
Uko wapi? Uko wapi?
Timotheo.
Wangapi? Timotheo wa pili. Haya, nasoma Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 5. Anasema hivi: hata mtu akishindana katika machezo hapewi taji asiposhindana kwa halali. Timotheo wa pili tena sura ya 4 mstari wa 8. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 8 anasema hivi, hapa anaanza tu taji ya haki. Baada ya hayo nimewawekea taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Basi hapo ndo mwisho wa maandiko. Sasa unisikilize, baada ya hapa nitakuja kwenye baskeli. Ukiona unavishwa taji, tafsiri ya taji ni kupewa nini? Ushindi. Ukiona unavaa kofia kwenye ulimwengu wa roho, maana yake unapewa Kushinda. Maana anayevishwa taji ni aliyeshinda. Hata pia hawa wafalme ili avae kofia ile crown, taji, ni mpaka awe fanyaje? Ameshinda. Sawa sawa. Tafsiri ya kofia kibiblia, wale ambao mnaota usiku kofia, nawasaidia hapa kutafsiri ndoto. Kofia ni nini? Taji. Taji ni nini? Ni ushindi. Mtu aliyeshindana akishinda anapewa nini? Taji. Kwa hiyo ni kupewa nini? Ushindi. Sasa ili ujue ni ushindi wa aina gani, unaangalia ile kofia ni aina gani, ni ya goldi, ni ya kifalme. Maana ya kifalme sio kama hii kofia ya kifalme, sio kama hii, si ndio? Ile ina mambo yake, si ndio? Ukienda kwa wale cowboy wale wale watu wa huku wapi Marekani huku ambao wanafuga ng'ombe Marekani, ndio wana kofia zao zile cowboy wanazivaa zimepinda hivi. Unajua hawa wanajua kuwapiga dubu, wanaua dubu mazao nini, ili mifugo isipotee, ndio wanakuwa zile kofia zile makauboi yale nafua mfano zile heti zile. Kwa hiyo kofia zina maana yake. Sasa mimi nimeona watu wanavaa kofia nini zamani, kwamba watu wanapewa kushinda kwenye mambo ya sio ya sasa wala sio yajayo. Yaani okay, watu wamechagua kushinda sio kwenye mambo ya sasa, mambo ya nini? Ya zamani. Maanake watu wanaishi kwenye nini? Kwenye ukale, wanaishi maisha ya zamani waliopewa wosia huko na babu na bibi huko, hawaishi sasa. Oh, okay, hebu tunaongea vizuri hapa, hebu tunaongea vizuri hapa, yaani au nisiende huku? Ah, basi hebu niache, hebu niache, hebu nikuulize wewe hapa Arusha kwenye audio na kwenye video unashinda kwenye vitu gani wewe? Wewe uwaga mambo gani uwaga unashinda? Tuanzie tu hapo kwanza. Kuna mtu kabisa ni ugomvi wa mwaka jana anauongea leo. Mtu anataka waanze kurumbana leo mambo ya mwaka jana huko ili tu washinde. Hilo jambo la ukoo la zamani. Ah, nilifumania mke wangu amechepuka huko, ungeamaliza kule kule. Mtu anaongea nini today leo? Anambia hawa wana mataji ya zamani, wana mambo yao ya zamani, wanataka wayasuluhishe leo. Kumbe mambo ya leo maliza leo, ukienda kesho ya jana yameisha. Kuna mtu mmoja mimi alinifuata, nafikiri 2023, ananipa hukumu, unajua washirika wako hapo Huduma ya Kristo kuna mmoja yeye yuko hivi hivi hivi. Nikaambia hivi, aliniambia, kaambia aliniambia na sasa hivi amebadilika. Hapana, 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 bado bado. Kaambia anajitahidi kubadilika alivyo sasa na huko nyuma hafanani tena. Nikamkata pale pale. Kwa nini? Ananipa kofia ya nini? Ya zamani. Kuna watu mnavunja ndoa zenu kwa mambo gani? Kuna watu mnaharibu urafiki mambo ya nini? Si hapo. Mungu hakosei kuniambia haya mambo, hakosei. Hata juzi hapa nilisema kuhusu habari ya nini ya mwanangu, si ndio? Mimi ikiisha imeisha, imeisha, sio tena. Hapana, nikishasema hapa hii imekatika, imekatika. Kuna watu wanaishi jana jana, alinikwaza sana huyu. Angalia leo, maana mwanadamu anabadilika. Jana kweli alikuwa mzuri, leo amekuwa mbaya. Mpe muda, mtenge tu, mwache. Akiacha ubaya wake, endeleeni, si ndio? Ndio maisha hayo, hayo ndio maisha. Unatakiwa uishi leo, uishi today.
Unajua na ada ya mtoto. Sawa. Mwambie Mungu tafuta, si ndio? Imetokea umekosa ada. Labda mtoto shuleni amefukuzwa, si ndio? Kuna njia mpya itakuja hapo. Labda ahame shule, si ndio? Hamisha, hamisha, hamisha. Bwana ananiambia wana nini? Wana taji ya zamani. Watu nitakiwa tushinde, tushinde leo. Sasa nini matokeo ya ushindi? Mtu akishinda, Mungu huwa anampa nafasi, anampa promotion. Unapanda nafasi, nafasi ya ukuu, unakuwa na nafasi ambayo inakupa baraka. Ukiweza kushinda majaribu uliokuwa nayo, kuna mahali unakaa tu na ile huwa inakuja automatic. Mungu akinituma kaongea kitu fulani, huu ni mfano, nikaweza kuushinda ile hofu ndani yangu, alafu nikasema, alafu ikawa watu watake wasitake, kuna nafasi Mungu ataniweka tu. Kwa mfano, hata leo kuna unabii ambao nimeuweka wa niliongea mwaka jana mwezi tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka jana kwamba jamani, kuna kitu kinaitwa Majini 27 kwenye maono kile, kwamba hii majini inaanzia wapi? Kutaanza na maandamano ya kidini, tena itaanzia maeneo ya nasema Metropole, nikasema kule bondeni kule, nikasema Mount Meru, Mianzini kule, si ndio? Matusi, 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 ndio leo imekuwa maandamano vile vile maeneo yale yale, mtu atake asitake, mimi ni nabii wa Mungu kwa sababu imekuwa, si ndio? Yaani mtu atake asitake, ni mtumishi wa nani? Kwa sababu imekuwa tayari, tayari nafasi ile hakuna mtu hapo ananitoa tena. Lakini si tu sinaongea tu mengi, si ndio? Kwa hiyo watu hata yaani mtu atake asitake, ndio imekuwa hivyo. Matusi yale yanaisha tu, yanaisha tu. Kwa sababu gani? Tayari kuna nafasi Mungu ameniweka ipi ya kusaidia nchi, kusaidia watu. Kwa hiyo hata mtu akija kwangu automatic tu atasaidika. Kwa sababu gani? Ana ushahidi, si ndio? Anasema kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana, wakamshinda nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na nini na neno nini la ushuhuda. Naelewa vizuri eh? Yaani mimi nimeshinda matusi yao, si ndio? Si nimewashinda? Hebu niongee kimwili, sawa eh? Hakuna, hamna nabii hapa. Unabii gani huo? Hamna. Imekuwa. Si nimewashinda? Nimewashinda. Nimewashinda. Nimeweka ushuhuda kama ni Mungu. Haya, kuna mtu vile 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 vile, si ndio? Si imekuwa nimewashinda. Naelewa vizuri eh? Tayari kuna kofia. Mimi binafsi, ingawa mimi kofia siitaki na sitaki watu waniite mimi nabii. Mimi si nabii, mimi sio nabii, mimi ni mwalimu Steven Jacob. Kwa sababu gani? Mimi ni mzuri kwenye nini? Kwenye kufundisha. Nataka watu waelewe. Sitaki kwamba haya Mama Junior kesho unafanikiwa alafu nimeondoka. Najua Mungu ameshaniambia, lakini nakupa nini procedure kwamba bwana kweli utabarikiwa, lakini sio kwa njia ile ya laana, pitia njia hii nzuri. Ya pili, baskeli. Ya pili hii baskeli. Baskeli ni nini? Mwendo, si ndio? Ni usafiri. Niliwaambia usafiri kuna wagari, kuna pikipiki, kuna baskeli, hata pia miguu yako hii pia ni usafiri, si ndio? Kuna ndege. Kwa hiyo ukiona usafiri wowote maana yake ni uongozi. Tafsiri ya uongozi kibibilia ni mwendo kuelekea wapi? Kuelekea katika eneo lako au kuelekea maono. Yaani tafsiri ya uongozi Kibibilia. Acheni hizo za dunia hizo, yaani sio uongozi, ni mwendo kuelekea maono. Musa ni kiongozi, akawatoa watu kuelekea wapi? Kanaani. Waliendaje? Walitembea. Kwa hiyo uongozi ni nini? Ni kuwatembeza watu, kuwaongoza watu ni watu kuwatembeza, watembee, waende wapi? Kwenye maono yao. Mimi ni kiongozi wa huduma ya Kristo. Haya, kwa njia gani? Nyinyi wote hapa mtembee, mwanze kutembea. Mtumishi hataki umasikini na unyonge, na watembeza sasa. Kuanzia leo hii wote ni hivi, twende hivi, anaenda twende, anakaa chini akae na mumwache. Wewe tembea, nifuate, twende. Ndio uongozi huo, tunaenda. Sasa nimeambiwa hivi, hii baskeli imeendea wapi? Kofia ya zamani sasa. Na kwa sababu ni baskeli, baskeli si ya mtu mmoja, uongozi binafsi. Gari uongozi wa wengine au wengi, lakini baskeli, pikipiki, miguu ni uongozi binafsi. Maana yake watu hawawezi kujiongoza kuelekea wapi? Kwenye baraka zao. Nimeambiwa na Mungu leo usiku kuamkia leo kwamba kawaambie hivi watembee, lakini wasiende mambo ya nini ya kale, waendee mambo mapya. Wewe umesha divorce, si imeisha? Songa zako mbele, songa zako mbele, songa zako mbele. Ni mwanamke ulishamwacha, si ndio? Usimrudie tena, wewe tembea na Yesu mbele huko. Ni mwanaume ulimtema huko, wala usie, achana naye, songa songa mbele. Lugha ya Arusha, tembea na Yesu. Hey, tambaa na Yesu, nenda. Sio tena eti unatembea unamfuata kinyemela nyemela. Ndio yale mambo nini ya zamani. Nilikwambia mahusiano haya hayafai, si ndio? Tema, tembea ndani. Okay, tuache huko, tuache tuache huko kabisa. Nimekwambia biashara hii hailipi, tembea twende huku, wewe mang'ania ile ile kabisa. Nimekwambia kanisa hili halikufai wewe, linawafaa wengine. Njoo huduma ya Kristo hapa nikusaidie kutembea, uende kwenye baraka yako huko. Wewe hutaki kuenda, umekaa pale pale. Nitakufanya mimi nitaambia wengine mwacheni huyu kaamua kukaa, si ndio? Basi nyinyi mwacheni huyu akae, sisi twende. Haya nayoongea haya, hata mama anajua hapa nyumbani hapa kuna vitu nawaambia nyinyi Mama Sesi, jambo hili twende. Ah, unajua mama huwa anaita mkombozi, mkombozi wewe uelewi? Ah, basi wewe ni mama yangu, endelea, namwacha. Kuna kipindi fulani, ngoja niongee kitu kidogo ili watu waelewe. Kuna kipindi fulani mama alikuwa anaombea watu fulani, hawa watu wameshika sanamu yao. Sasa mama, muda umeshaisha hapa, wanatakiwa hawa watu wakufuate. Umeshawafuata sana, ni muda wao sasa waanze kutembea sasa, wakufuate, wainue baskeli, waendeshe, wakufuate, waache sasa. Unajua tena mkombozi wewe hujui. Unajua wewe. Nikamwambia wewe ni mama yangu, huduma hii mimi mtoto wako siifanyi tena, siombei mtu tena. Kama unaomba omba mwenyewe, kama utaamua kuwafuata huko kaombe, wafuate, ila mimi siendi. Alikasirika, alikasirika, umemtenga huyu mjibu, huyu mjibu Mungu, umemtenga kwa nini? Tunaanza wote. Kwenye hili mimi siendi, sababu hawa wanatakiwa waache sanamu yao ili wakufuate. Hapana, unajua kwangu mimi vumilia mwenyewe, mimi sina moyo wa kuvumilia, mimi naondoka. Nikaambia na mzee, mzee, tunaishia hapo. Unajua kwa familia kuna wakati lazima upate support, upate mtu kwa familia, mnajua eh? Kuna wakati kama huyu hakuelewi, tafuta support huku, mtu kwa akusupport. Kama mzee, wewe hivi unaonaje? Ah, hii ni kweli kama basi, si twende, tumwache mwenyewe hapo, tumwache atatufuata mwenyewe, mwache endelee.
Akapiga mwaka mzima, alikondeana. Alikuwa kumwangalia hivi hapa, kabisa umeona sasa mimi nikwambia huku laana hizi. Hawa wanatakiwa watembee, bwana wamekaa. Hawaachi miungu yao, wewe waache. Ikisha watandika, hapa fai hapo, watembea tu wenyewe. Unaelewa eh? Kuna wakati pia hata ni rafiki yako, mwambie kitu, simbishi, mwache. Mwache moto umchome, ataamka. Hata ni mke au ni mume, hivyo hivyo. Mimi pia nafikiri nyinyi wa hapa mnajua eh? Kuna vitu pia mnajua hapa nawaambiaga, si ndio? Kama hamtaki, si na wacha. Kama unajua hii hapa tukai. Kama sasa hivi hapa kwa Morombo hii nimeongea sana, si ndio? Si hawanisikii, nimewaacha. Sasa hivi niko wapi? Sasa hivi niko audio huku, niko video, niko YouTube, niko huku duniani. Sing'ang'ani na mtaa eti na nao tu. Nimeshaambia mtaa bani, haya niko hapa, njooni sasa hapa mwokolewe. Si hawataki. Unawaacha, tembea huko mbele sasa. Alafu ukifika mahali fulani wasikufuate. Yaani wasitake favor. Namjua sana huyu. Nina babangu mdogo ni marehemu. Yule baba mdogo ndio yeye. Ni marehemu sasa hivi. Miaka ile ya nyuma, upande wa bibi yangu. Bibi yangu ni watu wale wa Msabaha huko. Kina nani hawa? Nani wale? Kigoda. Kigoda na Haso wanamwangalia. Wanamwangalia tu. Wanamwangalia tu. Saa Mungu amemuinua, amekuwa mbunge, amekuwa waziri, kila mtu ndugu yangu huyu. Mbona hukusema ndugu yako kule chini akiwa hovyo? Wazigua wanakimbilia wote kwa Kigoda hao. Mimi nikamwambia mzee, achana na hizi habari, ni kweli ni ndugu, lakini wewe tafuta njia yako hivyo. Naelewa vizuri eh? Sasa hao wanamtambua tayari, afanya ameshaenda huko, kabarikiwa mwenyewe huko mpaka amekufa ameishia. Haleluya. Haleluya. Sasa ndio maana watu mtembee. Ongea kwa Morombo hawasikii, unawaacha kama walivyo, unawaacha kama walivyo, kama walivyo. Kuna watu kabisa hapa mtaani hapa, ukiwaangalia kabisa huyu alitakiwa awe hapa na nina uwezo wa kumtoa hapa kaingia hapa, kwa sababu ni mbishi, unamwacha. Kuna mpaka wazee wazee hapa kabisa, ukiwaangalia huyu mzee huyu na uwezo kumtoa hapa alipo akaja hapa, lakini simjuaji, mwache, mwache. Yaani jamani, mimi ni mtumishi wa Mungu, mwalimu. Sifa ya mwalimu ni kuona. Sasa anakuuliza alichokiona. Bado nzuru, bado mwalimu, si ndio? Unajua ukiwafundisha watu kitu hivi tayari umeshakiona siku nyingi sana. Au mtaa kuna jinsi miaka ya mbele. Okay, acha niache ili watu akili zao zisifunguke, maana utafungua akili, utawapa nguvu, kesho ndo kabisa wakuchimbie shimo hapo pale juu ufe. Lakini unaona kabisa kwamba haleluya, haleluya. Lakini wale ambao sasa kuna wengine kabisa tunaongea sirini, bwana njoo, kuna hiki hapa, fanya hiki, fanya hapa, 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 nenda. Bwana asifiwe sana. Tujiongoze kuelekea wapi? Kwenye kofia za leo. Yale ambayo Bwana amekuambia ufanye, tembea, kaanze hata ni kidogo kidogo. Kuna yule nani yule, nani yule Martin Luther Junior, yule ambaye alikuwa ni nani yule, alikuwa ni nani yule, sio mwanzilishi wa kanisa hili, sio huyo. Kuna huyu ambaye alikuwa ni Marekani yule, anaambia tu hivi, hata kama umeshindwa kutembea basi tambaa, basi pia umeshindwa buruzika. Yaani anayekimbia akimbie, lakini ufanikiwe, yani ubarikiwe. Huwezi kukimbia basi tembea, huwezi basi buruzika, tambaa, huwezi buruzika tu, buruzika tu. Huu mfano mimi niliuapply ile siku ambayo nilitekwa, si ndio? Nikatupua kule hivi porini kule hivi, barabara iko mbali. Sasa hapo kweli hapo kutembea siwezi, miguu Inauma. Mapaja kote huku hakufai. Nimelala tu chini hivi. Nikisema nikae hapa, alafu hapa sipajui. Nikisema nikae hapa, nitafia hapa. Acha tu nibiringite hivyo hivyo. Miba ilichoma, lakini nikuteni barabarani. Kaenda mahali fulani nikashika mti, nikasimama ili niangalie naona nini. Nikaona ndege paa imepita. Nikajua labda nini? Labda ni kisongo hapa. Labda ni kisongo, kumbe sio. Ghafla nikaona pikipiki du, nikaona barabara iko pale. Sasa hapa nilipo nibiringite mpaka nikaanza hivyo hivyo, biringite hivyo hivyo, miba na kutoboa hivyo hivyo tu, hivyo hivyo mpaka hapo nani hapo kwenye nani pale kwenye barabara pale. Ningekaa pale pale, baadaye naambiwa hili eneo lina tembo, na hapo wananiambia ni walinzi wa nini, wa tembo. Ningekaa pale kama mimi hapa nilipo nimepigwa sana, naumia, kwa hiyo nikae tu hapa hapa. Bwana nisaidie, Bwana niokoe. Tembo huyo hapo nakanyagiwa hapo, umeenda. Lakini nilibiringita, biringita, tafuta msaada, biringita, biringita. Kuna wakati kwenye maisha hata kama huwezi, jiongeze tu, jiongeze tu, yani jiongeze tu. Kuna wakati hata ni eneo hukubaliki, jiongeze. Kuna vitu fanya tu ukubalike. Kuna wakati kabisa hueleweki, wewe endelea tu. Kuna siku watakuelewa tu, watakuelewa tu. Unanielewa vizuri? Ndio, yaani biringita, biringita. Naomba tusimame. Sema, navua kofia ya kuzimu kwa jina la Yesu. Sema, kila kofia niliyovalishwa, kofia ya mateso, sema ninaivua kwa jina la Yesu. Kofia ya magonjwa ninaivua kwa jina la Yesu. Kofia ya umasikini siku ya leo ninaivua kwa jina la Yesu. Kofia ya huzuni, sema siku ya leo ninavua kwa jina la Yesu. Sasa anza kuomba ukivua, omba ukivua, vua, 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 vua. Kila mmoja kwenye audio, kwenye video, kwenye YouTube, kila mmoja anza kuomba, vua, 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 vua kofia ambazo umevalishwa, vua, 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 vua. Ramandarabasika, omba, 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 vua kila kofia, vua kila kofia, kofia ya magonjwa, kofia ya dharau, vua, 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 vua. Vua, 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 vua. Vua, vua, vua. Ninavua, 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 navua, navua, navua. Kofia ya mawazo, kofia ya stress, kofia ya frustration, kofia hizo nazivua sasa, kofia za kuonewa. Omba, omba, vua, vua, vua. Ninazivua, nazivua, nazivua, nazivua kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninavua sasa, navua sasa kofia ya kuumwaumwa ovyo, ninavua, navua, navua, navua. Sema naivua jamii yangu kofia ya mateso, watoto wangu ninawavua kofia za mahangaiko, za kuharibika. Sema ninavua kwa jina la Yesu. Sema kanisa langu nalivua kofia za mahangaiko, za mateso. Sema navua kwa jina la Yesu. Jamii yangu naivua kofia ya kuzimu kwa jina la Yesu. Basi endelea kuomba, ombea jamii yako, ombea mwenza wako, ombea mtoto wako, ombea tu, ombea tu. Wewe mwanaume, ombea mke wako, wewe mama, ombea mume wako, ombea watoto. Vua kofia zao, vua kofia zao walizovalishwa na ndugu zao na jamii. Vua, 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 na vua, na vua, na vua katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninavua, navua, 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 navua katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Ninavua, navua, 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 navua mke wangu, namvua kofia za kuzimu, kofia za ukoo, za mabaya, namvua mke wangu, navua watoto, navua kanisa hili, kila anayesali mahali hapa, namvua kofia za mateso kwenye audio, kwenye video, kule YouTube, navua, navua, navua hiyo kofia ya kuteseka, ya magonjwa. Bwana akuvue, Bwana akuvue, Bwana utuvue, Yesu tuvue hizo kofia za faraka kwenye familia, kofia za ugomvi kwenye ndoa, nazivua. Omba, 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 omba. Vua kofia, vua, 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 vua. Vua kofia, vua kofia, vua kofia, vua kofia. Kofia uvue, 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 uvue. Katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Sema, ninavaa kofia yangu ya baraka zangu, ninavaa kofia ya ushindi kwa jina la Yesu, kofia ya afya njema kwenye maisha yangu na ndugu zangu na watoto wangu. Sema, siku ya leo tunavaa kofia za baraka kwa jina la Yesu. Anza kuomba, anza kuomba ukivaa, vaa, vaa. Bwana akuvalishe kofia. Omba, omba, omba tu, omba tu. Bwana naomba kiroho na ulimwengu unatambua kwamba Bwana leo anakuinua. Mandarabasika, we mantarabasika. Bwana nipe kofia, nipe kofia e Bwana ya kuwa na afya njema, ya kuwa na uzima, kofia kwa kuabudu wewe. Nipe kofia e Bwana Yesu. Watu watoa kofia, kofia za kusonga mbele, kofia za mafanikio, kofia e Bwana za utukufu wako. Bwana achilia sasa. Endelea kuomba, endelea kuomba, usikae kimya. Endelea kuomba hapo ulipo. Omba hapo ulipo. Usikae kimya, usikae kimya, usikae kimya, usikae kimya. Omba hapo ulipo, omba hapo ulipo. Omba tu, omba tu, omba tu. Bwana akupe kofia. Oh, ukashinde. Bwana akupe ushindi, uweze kushinda kwenye kila jambo la kimungu, uweze kushinda, ukamshinda Ibilisi. Oh, mandarabasika ye mandarabasaya, katika jina la Yesu. Sema, ee Bwana Yesu, nipe roho ya ushindi, nipe roho ya ushindi, nikawashinde maadui zangu. Nipe akili ya ushindi, nipe moyo wa ushindi, maisha ya ushindi, nikaweze kushinda kila changamoto iliyoko mbele yangu. Sema, ee Bwana Yesu, naomba unishindie, naomba unishindie. Omba roho ya ushindi, omba roho ya ushindi. Bwana akupe roho ya ushindi, ukaweze kushinda, ukaweze kushinda kwenye kazi yako, ukashinde, ukaweze kushinda, ukashinde, ukashinde, ukashinde. Bwana akupe ushindi. Oh, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe ambaye unaingia kwenye uchaguzi wa serikali, Bwana akupe kushinda, ukaweze kushinda katika huu bunge, ukashinde kwenye urais, ukashinde. Bwana akupe ushindi, ukashinde, ukashinde. Wewe uliye mtu wa Mungu, Bwana akupe ushinde. Omba, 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 omba katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, Mwana wa Mungu uliye hai. Basi naomba ukae kimya nikuombee sasa. Baba, katika jina la Yesu, naomba kwa ajili ya watu wa audio, kwa ajili ya watu wa video, kwa ajili ya watu wa kule YouTube. Bwana, watu wako sasa ukawape kuona kushinda. Bwana, wape maono ya kushinda. Fungua macho yao, fungua mioyo yao. Bwana, wafungue sasa, waanze kuona, waanze kusikia ushindi, wausikie ushindi ndani yao. Bwana, wape ushindi, tupe roho ya kushinda, tukashinde kwa jina lako, tukashinde kwa ajili ya utukufu wako, wala sio wa kwetu. Tukashinde, kanisa lako likashinde kwa utukufu wako. Bwana, usiache watu wako wakashindwa wakaibika. Baba, usiache watu wako wakaibika. Bwana, umesema ya kwamba wanaokutumainia wewe kama mlima wa Sayuni na kama hautikisiki, bali wakaa milele. Watu wako ewe Bwana wakashinde kama ule mlima wa Sayuni, washinde leo, wakashinde sasa katika uongozi, wakashinde kwenye jamii, wakashinde Kwenye familia wakashinde, wakaushinde ule uovu, wakamshinda yule ibilisi katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu uliye hai. Bwana akupe kushinda, Bwana akubariki, Bwana akuinue, Bwana akuwezeshe katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen. Naomba tukae. Haleluya, haleluya. Basi tumefika mwisho wa maombi yetu haya ya jioni. Leo ni siku ya tano, kesho ni siku ya sita. Basi Mungu akuwezeshe uendelee kuhudhuria maombi haya kwenye audio na kwenye video na hata pia kule YouTube. Bwana atakwenda kuwainua zaidi. Lakini pia usisite kutuambia kile ambacho Bwana anakutendea kwenye namba yetu ambayo iko mwishoni. Utuandikie pale ushuhuda wako na sisi tutamuinua Mungu mahali hapa. Kuna ambao kabisa wanaandikia message, kuna siku nitazisoma zote. Nafikiri siku ya tisa, siku ya tisa itakuwa ni siku ya shuhuda, kile ambacho Bwana amekuwa akikutendea. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo siku ya tisa tukifika hapa, nafikiri utatushuhudia sasa. Hata pia ile ratiba yetu ya kanisani kushuhudia sasa hivi pia inabadilika, na kuwa ni kila siku ya mwisho labda wa tukio fulani ndio tutakuwa tunakushuhudia. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Basi naomba ufunge macho yako, nikuombee vizuri. Na wewe ambaye pia una sadaka yako kule kwenye mtandao, pia unashika mkononi, alafu nitakuombea na Bwana ataenda kukubariki vizuri. Funga macho yako tu nikuombee. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya watu wako, maana wewe umewaongoza kuja katika madhabahu hii uliyoiandaa wewe kwa ajili ya watu wako. Bwana, watu hawa naomba usiwaache, hata wale ambao Bwana Yesu huwa wanaachilia hazina zao mahali hapa, sadaka zao mahali hapa, sehemu ya kumi, ukombozi, shukurani, dhabihu, nadhiri na sadaka zile za Injili. Bwana usiwapungukie kila mmoja, Bwana usiwaache. Bwana Yesu, kumbuka sadaka zao, kumbuka matoleo yao wanayokutolea wewe mahali hapa. Bwana ukawaguse, Bwana usiwaache, Bwana ukawainue. Nami saa hii ya leo pia naomba kwa ajili ya usiku huu, Bwana pia ukaseme nasi. Bwana Yesu, tuonyeshe yale ambayo tuyajui, na malaika akumbushaye asubuhi atukumbushe, tukumbuke kile ambacho Bwana umetuambia, ili tukuinue wewe. Bwana Yesu, naomba ulinzi wako sasa ukatufunike usiku huu wa leo. Bwana Yesu, funika familia zetu, kanisa hili, watoto wako. Bwana tufunike katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen, amen. Basi Mungu abariki sana kule kwenye video, Bwana akubariki sana. Mungu asipungukie. Endelea kufuatilia haya maombi mpaka siku ile ya 45. Bwana atakwenda kuwatendea vizuri. Wewe ambao umeanza vizuri, hakikisha kabisa haukosi ya maombi, haukosi hii semina, itakusaidia vizuri, itakufungua kwenye audio. Bwana awabariki sana, muwe na usiku mwema mpaka tena siku ya kesho.